Muda mchache mara baada ya kutambulisha kwa Mwenda kutua katika viunga vya Jangwani katika timu ya wananchi kwa maana ya Yanga Sports Club, na ameonekana akifanya na mazoezi na kikosi hicho ambapo watu mbalimbali wameonekana kuzungumza kile ambacho amekifanya. Tukishuhudia posti ya page ya Yanga ya Instagram ikipost na kuandika kwamba siku ya kwanza kazini, na watu wakiwa wamecomment kwelikweli kuhusiana na usajili huu, watu wakiwa wanazungumza, mwananchi mwenzangu kama wamezungumza kwamba usajili bora raiki hapa, wengi wakizungumza namna ambavyo usajili huu, kila mmoja akitoa maoni yake mara baada ya kutambulishwa kwa mchezaji huyu ambaye amejiunga katika timu ya wananchi Israel Mwenda. Israel Mwenda ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na ama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekwisha kuwahi kupita katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, nikimaanisha Simba Sports Club, ambapo siku ya kwanza tu mara baada ya kutambulishwa yeye moja kwa moja akawa ameanza mazoezi, ambapo hii leo ametambulishwa rasmi beki huyo Mwenda aliyekuwa akipiga katika klabu ya Singida Black Stars, na Singida Black Stars imeamua kufanya makubaliano ya pande zote mbili na kumpeleka Mwenda katika kikosi cha wananchi kwa maana ya Yanga akiwa anasajiliwa ukiwa ni usajili ambapo ni siku chache tu zimesalia kufunguliwa kwa dirisha la usajili. Lakini nje na hapo ama sambamba na hilo ni kwamba ALLY Kamwe pia ameonekana akisema kwamba kijana hana muda wa kupoteza, kafika kasaini mkataba, kaomba jezi na kwenda uwanjani kuanza kazi. Safi sana Isra, akizungumza hivyo na kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. Lakini unayo nafasi ya kutuandikia comments yako hapo katika uwanja wa comments kutuambia usajili huu wa Israel Mwenda ndani ya kikosi cha wananchi kwa maana ya Yanga Sports Club umeupokeaje, na je, ni usajili ambao unakwenda kuongeza nini? Je, Yanga anakwenda kunufaika na mchezaji huyu? Tuambie hapo kwenye maoni hapo chini, ukituandikia kile ambacho unatamani kutoa maoni yako.